Maelfu ya familia kutoka kaunti ya Kiambu ambazo zinadai kunyang'anywa ardhi zao wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini Esther Murugi walikusanyika katika afisi za tume ya ardhi nchini kuitaka tume hiyo kuharakisha uamuzi wa ombi lao kabla ya muda wa makamishna hao kukamilika mwaka huu. Mwenyekiti wa kikundi cha Kiambu Land Historical Injustices Wilfred Wachira alisema wamehangaika kwa miaka 9 wakijaribu kutafuta haki yao, ila mpaka sasa tume hiyo bado haijatoa uamuzi wa ombi lao baada ya kukusanya ushahidi na mawasiliano kutoka kwa wanajamii 190. Wanachama wakiongozwa na George Wachira ama Macharia walitaka tume ya NLC kutoa matokeo kwa serikali ya kitaifa ili kuwezesha mchakato wa kufidia ardhi yao kuanza.
Struggle ni Kiambu.
But chief usually walikuwa wanachukua mashamba za watu. By that time watu walikuwa wanapewa, kuna fire station na hata kuna watu wengine wamechukua.
Nao tumesukumana, wataondoka mwezi wa 6. Kile kinaudhi watu wa Kiambu ni kwamba tangu wazazi wetu wanunue mashamba yetu, si kupewa, wanunue, walinunua na mbuzi. Mpaka wa leo tumesukuma ni miaka 8, mimi nilikuwa mwanzilishi, na mpaka wa leo hajapatiwa haki yao. Tunataka haki ya watu wa Kiambu, wapatiwe haki yao, wapatiwe haki yao.
Mpaka sasa tumechoka. Tulianza kuja hapa tukiwa hatuna mvui, na sasa kichwa mnaona vile vinakaa. Sasa yote inajaa mvui, na watu wetu wamekufa, walichaguliwa na family zao, wengi wetu wamekufa, sisi ndio tuko uhai, na tungetaka turudishiwe hii mashamba kabla hatujaenda.
Tuka involve Kenya Survey, wakaja surveyor wakatuonyesha beacon, halafu beacon hizo tumeonyesha commission. Kwa hivyo shamba ile tuna claim wanajua hata iko, na tumewapatia maps, tumewapatia evidence na kila kitu tumewapatia.
Tulianza kuitisha hii mashamba, tulianza kuitisha 1965 ambaye mtu mmoja baba yangu aliandika barua kwa Dr. Arthur ili aweze kuturudishia mashamba yetu, lakini badala ya kuturudishia mashamba yetu tulifukuzwa huko tukapelekwa upande wa Muthiga na Varaneki huko.
Na mahakama imewakubalia maafisa wa DCI ombi lao la kumzuia kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi mwanamume mmoja ambaye alipatikana na sehemu za mwili na wa binadamu na mtu aliyeaminika kuwa mkewe.